Pichi naanza kumwona udada hapa anamfokea huyu mchizi hapa. Amewezaje kuingia humu ndani? Kwa sababu uwepo wake tu umesababisha nyumba nzima inuke. Akatema hadi matu na mbiwa. Ikabidi amuite mlinzi hapa ili ajue kaingiaje mchizi humu ndani. Mlinzi naye akasema kuwa hajui ameingiaje mchizi humu ndani. Huyu mchizi hapa anaitwa Abby. Akamwambia kuwa yeye sio kichaa na amekuja kuokota makopo, maana ndio ajira ambayo anaitegemea kuendeshea maisha yake. Huyu bidada hapa anaitwa Suzy. Akaendelea kumkejeli kinoma mchizi. Ulikuwa wapi hadi huyu mchizi anaingia humu ndani? Huyu mlinzi anaitwa Kipara. Akasema kuwa alikuwa anafanya usafi kwenye kuku, kisha madamu akaagiza kuwa mchizi atolewe humu ndani. Huyu dada hapa anaitwa Hawa, ni mdogo wake Suzy. Alikuwa anaona kila kitu ambacho kinaendelea pale. Tabia dada yake alikuwa haipendi kabisa, ilimuumiza kishenzi hii. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Switch of Love. Mimi naitwa Rio na inapatikana YouTube channel ya Abby Plus. Usisahau kucomment, kushare pamoja na kusubscribe. Baada ya mchizi kufukuzwa, Hawa akaja kumwombea msamaha dada yake kwa mchizi, lakini mchizi akamwambia kuwa hakuna haja ya kumwombea msamaha mtu ambaye hajui thamani ya msamaha. Mchizi hakutaka kabisa Hawa amwombee msamaha Suzy, kwa sababu kama angehitaji msamaha basi angekuja kuomba mwenyewe. Mchizi akawa amesepa pale, bibi ilimuumiza kishenzi hii. Mchizi maisha yake ni magumu kinoma yani. Alafu anaishi na mdogo wake hapa. Huyu dogo hapa anaitwa Kingu, ila anataka kwenda shule, akamwomba pesa ya kula shuleni, lakini mchizi akawa hana hiyo pesa yani, michongo haijakaa sawa, unaambiwa jikaze mdogo wangu, ukirudi utakuta nimekupikia chakula unachokipenda, sawa? Dogo akawa amekubali, ikabidi asepe tu hivyo hivyo kwenda shule. Upande wa pili huku Hawa amekuja kuulizia jina la Abby kwa mlinzi. Mlinzi akawa hajui pia wala anapoishi hapajui. Vipi, kuna tatizo kwani? Bibi akaomba kufunguliwa geti pala sepe, ila anasepa tu. Si mlinzi akamtongoza Hawa bana. Noma sana hii mtu wangu naambiwa. Sitaki mazoea ya kijinga we mshenzi. Samahani sana. Bibi akawasha ndinga kisha akasepa. Sema wanangu, inahitaji ujasiri mkubwa sana kumtongoza bosi wako aisee, kama ambavyo ameonyesha ujasiri mzee Kipara. Hawa akiwa kwenye gari akaona mwanafunzi amelala hapa njiani, ikabidi ashuke ili akatazame tatizo nini pale. Akajaribu kumwamsha pale na nini, lakini akwambulia kitu naambiwa. Dogo hali yake ni mbaya kinoma yani. Ikabidi amchukue kisha akamweka kwenye gari tayari kumpeleka hospitali. Bibi akamleta hadi hospitali dogo naambiwa. Upande pili huku Abby amekuja kuuza makopo yake hapa. Kwa mzigo wote ambao ameleta, mchizi akapewa buku tu naambiwa. Alishangaa kinoma yani. Mzigo wa kilo 4 umenipa pesa ya kilo 1.5, imekuwaje hapa? Mchizi akamwambia kuwa siku kadhaa nyuma alimkopesha pesa, kwa hiyo amekata deni lake. Sasa Abby akawa amekumbuka, nipatie yote tu, kesho nikileta mzigo utanikata hapo. We fala nini? Mchizi akawa amemtimua pale. Upande wa pili huku daktari akampa ripoti kuwa mgonjwa wake kwa sasa ameshapata nafuu tayari, hivyo anahitajika apumzike kidogo tu na aondoke naye hapa. Dogo baada ya kupata nafuu pale akaletwa hadi nyumbani, unaambiwa unaishi na nani hapa? Naishi na kaka yangu. Akaomba kama vipi aitiwe pale kaka yake, lakini mchizi alikuwa bado hajarudi kutoka mishemishe. Bibie akampa mzigo pale na pesa kiasi akamwachia za kujikimu, kisha akawa amesepa pale. Hawa aliporudi nyumbani alipiga sana honi hapa getini, lakini mlinzi hakuwa anasikia kitu naambiwa. Ikabidi ashuka akafungue mwenyewe geti, kisha akaingiza gari ndani na akafunga geti pia. Mchizi amelala tu fofofo na mbio, usingizi mzito kinoma. Wakati Hawa anarudi akakutana na dada yake hapa mlangoni. Alimlaumu sana kwa nini kaondoka na gari wakati anajua gari anaitumia yeye leo. Hawa akaomba msamaha tu pale na nini, kisha dada mtu akachukua funguo kisha kasepa. Sasa Suzy amefika hapa getini akamkuta Kipara bado amelala, ila amemshtua tu. Jamaa akatazama gari pale, aliwaza kishenzi yani, hii gari imeingiaje hapa wakati aliondoka nayo Hawa huyu, imerudi vipi bila mimi kufungua geti? Hii nyumba ina uchawi. Mchizi alikuwa na mawazo ya kishenzi kinoma. Ikabidi tu aende akafungue geti na wasiwasi kinoma yani. Mchizi ametoka zake mishemishe na buku lake hapa, akamkuta dogo yupo hapa ameketi. Dogo akamletea vitu alivyopewa na Hawa pale, kisha akampa na buku 5 ambayo aliachiwa pale na Hawa. Mchizi alishangaa kinoma yani. Umetoa wapi hivi vitu? Au umeanza wizi wewe? Hapana kaka, kuna mdada amenipa, ameshindwa kusaidia watu wote huko barabarani hadi akusaidia wewe. Itakuwa umemuomba wewe. Dogo chozi lilimtoka kinoma yani. Dogo ilimuumiza kishenzi hii. Mchizi maisha yake ni magumu kinoma yani, hadi ameshindwa kulipa pesa ya kodi unaambiwa. Leo mwenye nyumba amekuja kumfukuza mchizi hapa. Mchizi aliomba sana yani, lakini mwenye nyumba aligoma kinoma yani. Huyu mzee hapa anaitwa Mzee Ngonde Kimamula. Mchizi akaomba patiwe walau siku 2 ajipange kwa ajili ya kulipa hiyo kodi. Ngonde aligoma kinoma yani. Nilikupa miezi 5 kashindwa, siku 2 utaweza wewe? Ghafla sauti ikawa imesikika hapa, nitakulipa mimi hiyo pesa. Kila mtu alishangaa kinoma yani. Sasa na episode yetu ya kwanza kwenye Switch of Love ikawa imeishia hapo mtu wangu. Karibu kwenye episode ya pili ya Switch of Love. Abby hakutaka kabisa kulipiwa ile kodi, akachukua vitu vyake vyote kisha kasepa. Hawa walishangaa kinoma yani. Mchizi hakutaka msaada kabisa licha ya kuwa hana pa kwenda unaambiwa. Yule dada ni mtu mzuri tu. Uona uhakika gani? Dogo akampa mkanda mzima kuhusu Hawa, mchizi akachoka kabisa yani. Mchizi kamtembeza mdogo wake mchana kutu naambiwa. Hawajala wala hawajui wanaenda wapi. Hata hela tu ya kula hawana. Mwenye nyumba si akapita akawakuta hapa bana. Kumbe alikuwa anawatafuta ili warudi wakaishi pale nyumbani. Mzee akawaambia kuwa hadi kodi amewasamehe, hivyo wataishi bure.
Tu pale. Sasa leo Hawa akiwa supermarket akagongana na huyu mchizi hapa. Kama unakumbuka vizuri, huyu ndiye yule daktari ambaye alimtibia mdogo wake Abby. Mgonjwa wako anaendeleaje? Yupo vizuri. Kisha bibi akawa amesepa pale. Sasa leo Hawa amekuja kuongea na Abby hapa, lakini mchizi anakunja kinomo, naambiwa dogo hakuwa analipenda kabisa hili. Kumbe huyu dogo sio mdogo wa damu na Abby, alimsaidia tu naambiwa. Leo ndio anampa mkanda mzima ndugu Hawa. Hawa akamwachia chateni dogo pale. Ikitokea mna shida yoyote, naomba mniambie, mimi nitawasaidia. Ndugu Hawa amekuja kupeleza vitu kwa mwenye nyumba Ngonde Kimamula kuhusu Abby. Mchizi akampa mkanda mzima wa mwana pale. Bidada sio mchoyo naambiwa. Akamuokotesha mzee pale na nini. Kuhusu kodi usiwasumbue, huu unaniambia mimi tu. Mzee akawa amekubali pale. Mchizi atakuwa anakula kitonga tu naambiwa. Mzee akang'oa hadi soda pale unaambiwa. Kumbe daktari bana ana mahusiano na Suzi hapa, dada yake Hawa, na leo amekuja kumtembelea hapo naambiwa. Bahati nzuri tu hajakutana na Hawa hapa. Mchizi wakati anatoka akamwachia steki kipara hapa. Alifurahi kinoma yani. Hakuna dawa ya kuotesha nywele hapo hospitali kwenu, ridhika na alichokupa Mungu wewe. Na hapo ndipo ikawa mwisho wa episode yetu ya pili ya Switch of Love. Abby akiwa anarudi nyumbani akakutana na huyu mchizi hapa analalamika njaa kinoma yani. Hajara tangu asubuhi unaambiwa. Mchizi akajisearch mfukoni pale akajikuta na 2200 unaambiwa. Akampa 2000 pale akabaki na 200. Hawa alikuwa anaona kila kitu ambacho kinaendelea pale. Mchizi akampita kama hamjui unaambiwa. Hawa wamefika nyumbani, mlinzi akamtupia tena mistari. Alimfokea kinoma yani, kisha akawa amesepa. Sasa alipofika ndani akapewa mkanda mzima kuwa alikuwa anasubiriwa hapa ndani ili atambulishwe kwa shemeji yake, lakini hakuwa anapatikana kwenye simu naambiwa. Kwa hiyo zoezi litafanyika wakati mwingine tena. Huyu mchizi hapa amepotelewa na mtoto wake ambaye ni huyu kwenye picha, na mtoto alipotea baada tu aliyekuwa mke wake kufariki. Muda wote huwa anajilaumu kuwa alishindwa kumlinda mwanaye pale, lakini mke wake wa sasa huwa anampa imani tu kuwa ipo siku atampata huyo mtoto. Sasa upande wa Abby huku amekuta pesa ndani, ikabidi aulize imetoka wapi hii. Amenipatia dada Hawa. Mchizi akampa ile pesa irudishe kwa Hawa, haitaki kabisa yani. Ndugu daktari huku anamwaza Hawa na tukio la supermarket unaambiwa. Upande wa pili huku mzee Ngonde akaja kumwambia dogo kuwa kama anahitaji kuongea na Hawa basi atampatia namba zake. Upande wa Abby huku amekuja tena kutafuta makopo kwa kina Hawa, lakini afande Kipara akampiga stop unaambiwa. Kwa nini ukusoma wewe? Watu wenye tumbo kama lako wako TRA huko. Mwisho Kiparangoto akamruhusu mchizi aingie humo ndani, lakini kwa masharti mazito unaambiwa. Sini inayofuata ikamwonyesha mchizi amelala chini, Suzi amesimama tu anamwangalia. Akaja Hawa, kisha akaja Kipara pia. Haijulikani nini kimetokea hapa kwa mchizi. Na huo ndio kawa mwisho wa episodi yetu ya tatu ya Switch of Love. Karibu kwenye episode ya 4 ya Switch of Love. Mchizi amekuja kuzinduka, yuko hospitali unaambiwa. Suzi akamtupia maji pale. Hebu muhudumie vizuri mgonjwa wako. Huyu simjui, nimemsaidia tu. Ni kweli hatumjui. Mchizi akaambiwa kuwa anaweza kuondoka baada ya nusu saa. Daktari akasepa pale. Utakuja kuangukia kwenye nyumba ya Pididi wewe, halafu akufanye kitu kibaya. Baada ya matibabu, mchizi kaletwa hadi nyumbani unaambiwa. Iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. La sivyo utanipa kesi ya mauaji mimi. Vipi kuhusu Hawa? Yupo kuzimu, mfuate huko kama alivyosema wife. Usije tena nyumbani kwangu. Mlinzi bana na mikwara kinoma yani. Watu wakawa wamesepa pale. Leo mwenye nyumba amekuja analalamika kuwa hawajawasiliana na Hawa kwa muda mrefu sana na kodi ya nyumba inaelekea kuisha hadi hivi sasa. Si ulisema tutakaa bure hapa? Hiyo kodi vipi? Ngonde ndo akampa mkanda mzima namna ambavyo ilikuwa. Mwisho Abby akasema kuwa hataki tena msaada na hiyo kodi atailipa mwenyewe. Sasa leo afande Kipara ameopoa hiki kimanzi hapa. Suzi akawa amekifumania unaambiwa, alikifokea sana yani, lakini akikuwa kinyonge nacho kikarudisha mapigo unaambiwa. Upande wa pili huku bibi amekuja kumwomba mpenzi wake kama vipi hii Valentine ukaitumie kula bata Zanzibar. Mchizi akawa amekubali hapo naambiwa. Wakiwa hapa Abby na mdogo wake wakapita. Daktari akamuita pembeni dogo wazungumze. Akawa amemuulizia Hawa pale kwa sababu hajamuona muda sasa. Sasa dogo namba akawa hana. Wakakubaliana kama vipi kesho wakutane hospitali. Sasa leo afande Kipara akiwa hapa akaokota earpods za madam, akajiwekea zake mziki taratibu naambiwa. Akiwa anaburudika hapa, Ngonde akawa amefika getini. Aligonga sana yani, aligonga kinoma pale. Alipocheki ndani akamwona Kipara amekaa tu anaburudika mziki unaambiwa. Ikabidi amponde na jiwe pale. Mwamba akatoka kwa asiri unaambiwa. Ngonde alifoka sana pale. Upande pili huku Abby akamuuliza mdogo wake kuhusu maongezi yake na daktari. Aliniomba namba za Hawa. Mchizi alishangaa kinoma, kwa nini asingemuomba Suzi pale? Kwa sababu Suzi ni dada yake na Hawa. Sasa mchizi akataka kesho aende akaonane na Hawa ili amwambie asimlipie tena kodi. Sasa upande wa pili huku Suzi alipofika hapa akakuta mabishano makali yanaendelea pale. Nini kinaendelea hapa? Ngonde akampa mkanda mzima pale. Madam akamfukuza Kipara pale unaambiwa. Sasa Ngonde Amekuja kumtafuta Hawa hapa, lakini akaambiwa kuwa amesafiri, labda msubiri arudi. Upande wa pili huku dogo akiwa hapa akamwona mtu kadondosha 5,000, akaiokota ile pesa kisha akamkimbizia. Mchizi alishangaa kinoma yani, akatoa wallet yake lakini akawa amedondosha ile picha ya mtoto wake. Akampa 10,000 pale, lakini dogo akaigomea kwa sababu alikatazwa na kaka yake asipokee pesa za watu. Sasa mchizi akawa amesepa, akaiacha ile picha pale chini. Dogo akawa ameiokota, aliitazama sana yani, ni kama mtu ambaye anamjua hivi. Upande wa pili huku Abby akawa amepitiwa na pikipiki unaambiwa. Ni noma sana hii. Na huo ndio mwisho wa episode ya 4 mtu wangu, karibu kwenye episode ya 5. Mchizi kumbe lile tukio la pikipiki alikuwa naota bana. Akampa mkanda mzima mdogo wake pale, kisha akamwomba akamletee maji. Dogo akasahau ile picha pale chini. Mchizi alipoiangalia ile picha akawa ameijua vizuri sana. Sasa dogo aliporudi, Abby ikabidi aulize. Kingo akawa amemweleza pale alivyoiokota ile picha. Abby akamwambia aliyepo kwenye ile picha ni yeye mwenyewe. Dogo akawa amepata picha sasa. Inawezekana yule kumbe ndio mshua wangu eh. Basi bana, mchizi akaendelea kupiga biashara zake za makopo pale na nini, akipata pesa anafanya maemezi pale. Mchizi leo ameamua kumletea matunda Hawa. Kumbuka ashakatazwa hapa kuja unaambiwa. Akakutana na mzee wa misifa Kipara. Kipara akatamba sana kuwa yeye ndiye anamhudumia Hawa na ndiye mpenzi wako unaambiwa. Muda kidogo ukapita, akaja Suzi hapa. Umefuata nini hapa? Nimemletea matunda Hawa. Bibi akayaomba yale matunda pale. Utampatia Hawa eh? Bibi akamtupia zile ndizi, kisha akaagiza mchizi asepeshwe pale. Daktari akalikuta lile vurugu hapo naambiwa. Suzi akasepa na mchizi akasepa. Sasa mlinzi akazikamata zile ndizi akaanza kugonga unaambiwa. Upande wa pili huku mchizi amefika hapa, wahuni wakamzingua kinoma yani. Wakawa wanamdai pesa ya njia. Abby akakataa kabisa unyongo naambiwa. Kikapigwa kidogo pale akawa amewazidia wahuni, kisha wakawa wamekimbia unaambiwa. Sasa daktari baada ya kuyachukua yale matunda pale kwa Kipara akayaleta baadhi ya matunda hapa, lakini Suzi hakutaka kabisa hata kuyagusa, ikabidi awapelekee wagonjwa wake hospitali tu naambiwa. Upande wa pili huku Abby aliporudi maskani akamkataza kabisa mdogo wake kuzungumzia habari za Hawa. Natamani ningekuwa na pesa ninunue ile nyumba na kila kitu kilichopo mle ndani mpaka yule mlinzi. Sasa huku mchizi ametafuta sana ile picha hajaiona, akaamua bora akaitafute tu, lakini mke wake hakutaka kabisa mchizi aende. Mwisho mwana akawa amesepa pale. Huyu mama kumbe ndiye alimtupa mtoto mbaye huyu mchizi anamtafuta. Ni huzuni unaambiwa. Sasa ilikuwaje kamtupa? Siku hiyo alimkuta mtoto anacheza hapa, akatazama huku na kule, hakuona mtu naambiwa. Akawa ameondoka na mtoto hapa, akamleta hadi huku ndani ndani huku naambiwa. Nyumbani kwa mchizi moja haikai wala mbili unaambiwa. Kuna nini hapa? Ni Tony haonekani. Bibie naye akajifanya juu alipo naambiwa. Mama anawaza mali tu. Sasa upande wa pili huku daktari alipokutana na Abby akamuulizia mdogo wake pale, lakini Abby akamwambia kuwa kama ni kwa ajili ya namba basi amwombe Suzi kwa sababu Suzi ni dada yake Hawa. Mchizi akashtuka kinoma yani, kumbe hawa ni ndugu. Noma sana hiyo naambiwa. Suzi akiwa mishemishe zake hapa, si akateguka mguu bana, akadondoka chini unaambiwa. Na mtu pekee ambaye alikuwa anapita pale alikuwa ni Abby peke yake. Akapita kama hamjui unaambiwa. Abby, naomba unisaidie. Mzee roho ya huruma ikawa imemjaa pale, ikabidi asogee kumsaidia bibie. Na huo ndio ukawa mwisho wa episode yetu ya 5 ya Switch of Love.